Then I was still a wowo boy, hakuna familia.
Hakuna, no family.
Unapata ka kidogo unasema hii ni ya kudansa wangala, hii ni ya rent.
Egesa pale wapi, eh?
Basi hii ni ya kamnyweso. Kitu kama hiyo. Kila gari, quarter tank should be your bare minimum.
Okay.
Kama uko na gari na unaenda below quarter, tutembee tu.
Quarter.
Tuvuke tu barabara kama swara kila siku.
Futsubishi.
Wachana na gari.
Okay.
So you need mpaka BMW inakwambia drive moderately. Wazungu si wajinga. To the nearest BMW center.
Blue Center, okay.
Bora technician wanakuandikia hapo kwa dashboard.
Sort of mtu wa maybe Toyota mwenye gari haina sensors or something.
Toyota utastukia tu imezima.
Eh?
They don't communicate.
Okay.
Hiyo itazima tu.
Okay.
Yes.
Yeah. So and all right, it's been a minute. It's another beautiful morning live from Color Vision Studios right here in Komarock, Infield A, exactly. And before we proceed, before we go further, I want to greet my fans across the world. My fans in Germany, Guten Tag. My fans in China, Ni Hao. My fans in France, Oyaore. How are you doing? Yeah. Thank you. And before I introduce my guest today, they say before you buy a car, do some inspection. How will you do that inspection? Involve an automotive engineer or professional. In Luo, hakuna mtu kama makanika. Every Luo in a garage, huyo ni automotive engineer. Exactly. So before you buy a car, involve an automotive engineer. He'll do some tests. Some of the tests he'll do includes, he can check mileage, verify mileage. He can check what has failed and what has the potential to fail. Yeah, so that's why I've brought the guest today. He is a big time comedian. He is a content creator. He is a father. He is a family man. He is an automotive engineer. Tumesema hakuna makanika, automotive engineer. Let him introduce himself. Odiwo, how you doing?
Yeah. I'm fine, man.
Mi pia niko sawa.
Yes.
Before we proceed, kashot tu kidogo ya, kasoda ya kuchangamka kidogo.
Yes.
Piga kashot, unachangamka kidogo tu. Ah, bas. Ndio hiyo.
Yeah.
Changamka, changamka, changamka. Yeah. This how we do it at the OT Experience. Yeah, mambo ni vulai.
Iko sawa.
Acha nikuwekea hapa kidogo. Nice.
Nice.
So Odiwo, just before we proceed, let me some 2-3 minutes.
Yes.
I want to know your family background, where you were born, where you schooled at, where you developed the interest to do comedy and the good work you are doing, mending cars and something. So where did your journey begin? Ulizaliwa wapi?
Mi nimezaliwa Homa Bay.
Homa Bay HB.
Yes, HB sasa.
Gladys Wanga pale.
Yeah, nyumbani.
Exactly.
Then I grew up in Kericho, in a tea plantation.
Kericho. Okay.
Alafu in the year 2010, my dad died, so we had to pack and leave. So we went home.
Kericho.
So nikaenda primary pale, Oluso Primary, kidogo kidogo, kumalizia.
Homa Bay.
Then I went to St. Peter's DC Secondary School. Then from there I went to Mawego Technical Training.
Oh, Mawego Technical.
Yeah, we call it MTI. I'm alumni there.
Yeah. My father schooled there.
Oh,
Yeah, he was an engineer, by the way.
then I came to Nairobi to start hustling.
Okay, so okay. When did you come to this great city?
This great city, it so happened that bwana, mi nimeteseka kwa maisha. So mimi, this is a true story. We are not making it funny.
This is a true story. Yes.
Mimi, before going to MTTI, I was in the village grazing cattle for someone. In Kijaluo wawacho ni nandiko kwath. Unajua?
Nindiko kwath. Okay.
So umemaliza shule, you didn't fail, but hakuna mtu wa kukupeleka mbele, you see.
So what do you mean by you didn't fail?
In the school.
A minus, A plain.
Bana, sisi tulikuwa wasomi lakini tulikuwa bookwormers, but it so happened tu kuenda huko huko, but the brain is very fresh.
Okay.
So after there nilikuwa nachunga ng'ombe for someone, akasema, "Ai," nikachunga for 2 years. Akasema, "Bana, you are still a young man and you really need to look for something that can change your life. What would you like to do?" Me, in fact, in my life I wanted to be kutangaza news. I wanted to be a journalist.
Oh, you wanted news presenter.
So akaniambia, "Hey, but that field imechrome. So why can't you go for a technical course? It will take you maybe 1.5 years or 2 years, then you will start life from there."
Okay. So certificate, diploma.
Kitu kama hiyo. So akasema, "Ah, let me go to Nairobi. Please think about it." So mi nilikuwa nataka niende nisomee utangazaji. So akasema, "Bana, go, just take a technical course." So me, because it was the only option. Kumbuka, you are a herdsman now in the village.
You are a herdsman.
After form 4, hujafail, but life has just forced you to become a herdsman. Si kupenda kwako, but nothing you can do.
True. The life.
So I was grazing cattle and making bricks. Mi najua ku make bricks.
Bricks.
In the village. So akasema,
How much were you charging per brick?
2 bob, maybe 1.5 shillings, kitu kama hiyo. By then. So akakuja Nairobi. After a few months akanipigia. Somehow my uncle at home. Akaniambia, "Kuchunga ng'ombe sioni kama the best thing. What have you decided with your life?" So mi nikamwambia, "Ah, hiyo utangazaji kama haiwezekani, wacha nichukue ile you wanted me to pursue." Akaniambia, "Go to MTTI, just collect some fees and one wanafanyaje." So nikaenda huko nikachukua slip nikatuma, hata iko expensive vile. Akasema, "Ah, mi nitakuingiza." So nikaacha kuchunga ng'ombe, now I'm doing something constructive. I'm becoming a scholar now from that point.
You're becoming a scholar. Not only a scholar, an automotive engineer.
Yeah. So nikasoma, nikamaliza, nikakaa home one year, then akaniambia, "What to do? I have a garage. So we tuishie. Let's go to Nairobi." So ndiye akakuja. Mi nilikuwa nadhani ni hizi tu magaraji hizi tu unaingia ni kulala chini na kuangalia juu the whole day. Hizi hazina future zingine napata, nikapata ni a well organized place. That's where I trained hii kazi ya kutengeneza gari za mabima hapa industrial area. It is a very recognized farm, BMW repair farm inaitwa Lucky Didos BMW Garage.
Farm. Okay, farm.
Hapa tu Likoni Road before watoke. So hapo ndio nikapiga piga, nikapiga piga, maybe nikakaa pale for 5 years. But I was still going for auditions nini. Mi nilikuwa napenda art kitambo.
Comedy.
So when people walikuja kunijua, mi tayari nilikuanga na kazi yenye nafanya, so I did not depend on art fully.
Oh, there's something you are doing behind the closed doors.
Yeah, kuna kitu ile I could do and maybe get some fake decimal coins nifeke kwa mfuko. Msanii lazima upate kitu kwanza. So hapo nikaenda nikaenda, so nikaona, ah, mazee, hapa nataka kufanya tena kitu ingine but the same field. So jamaa fulani huko Ngong pia alikuwa anafungua garage, but he was going to deal in BMW, but was his friend. So akamuuliza, "Can I take this boy?" Unajua alikuwanga analeta kazi zake pale tunafanya fanya. So we build rapport, akaona, ah, Mzito anajua hii job. So akasema, "What if I take this boy anisimamie pale?" Akamwambia, "No problem, he's my cousin, you can take him."
So nikaenda Ngong sasa kama supervisor.
Sasa from a mere Automotive engineer ama makanika, now you are a supervisor.
Yeah. Now I'm supervisor. Yeah. Quality control manager, kitu kama hiyo.
Ah, short for that.
Yes.
Ka short hapo kidogo.
So
Eh? Quality control Manager.
manager sasa. So nikapiga piga kazi pale.
Ka short hapo ndio hiyo story hapo.
Hiyo story imebamba.
Quality control, eh? Okay.
So nikakaa pale for 3 years. Then the guy got a job in America. Akasema my wife anafanya kazi za NGO, she knows nothing about garage. Next month mjipange, basi nitawalipa ya hii month. Mi nimeitwa US, so asanteni siku hiyo zote tumekuwa mazi, nimeshukuru. Akasema tutaanza aje sasa? Kumbuka after 30 days ulijua huyu jamaa atanijenga na sido mbaya, ilikuwa pesa mzuri. Ya, unakaa vizuri. By then I was still a wowo boy, hakuna familia.
Hakuna, no family.
Unapata ka kidogo unasema hii ni ya kudansa wangala, hii ni ya rent.
Egesa pale wapi, eh?
Basi, hii ni ya kamnyweso. Kitu kama hiyo. So maisha sasa inaisha. Sasa nasema niambie kazini yangu nirudi juu hatukukosana.
Yeah.
The good thing ni ukitoka mahali in life usiwahi kosana na mtu mahali umetoka.
You don't burn bridges.
Yeah. Utoke vizuri unaweza rudi. So jamaa si ametulipa. Mi nikalipa rent, garage imefungwa. Kasema hapana, hii hao nilikuwa na tu savings na pia nilikuwa nimeanza kujenga Simba ushago. Nikasema siwezi lipa hii nyumba. Hiyo nyumba ilikuwa 8K. Unajua nikiwa huku I was just staying in a single room. So venye nilikuwa sasa kakitu kameingia, kakitu kameingia, nikasema we need to live, we don't need to survive.
Quality control, You need to live.
We need to live now. So nikaanza kuishi, nilikuwa nakaa vizuri. So nikasema nimalize ile story ya kukaa ushago juu ni aibu ukienda nyumbani bado unalala kwa nyanyako, unalala kwa center saa zingine.
Manze.
Nikasema we are not bread, so why should we sleep in the market? Let me get kakeja hivi.
Yes, true.
Tuache kulala kwa center kama mkati bwana.
Bana.
So nikasema acha nijenge keja yangu hapo home, but nirudi kwa single room.
I saw it by the way.
Yeah, you saw it.
Post.
So when venye nilitoka huko nikakuja sasa Baha juu si watu wa jua kali sasa tulikuwa tunajuana this side. Kasema wacha nikue Baha ka single room. Au watu wa jua kali nilishatengeneza network, at least mtu atakanga na niita ita tukipiga job. So nikakuja Baha nikatafuta ka single room kazuri nikauza zile vitu zote. Kasema wacha nikae huku. So nikamaliza hiyo project ya ushago. Hapa ndio nikaingia sasa kwa mneti sasa ile kutengenezanga mavideos, mavines za Kijaka nini.
Online content sasa. Odiwo sasa huyo, yeah, exactly, yeah.
Tupige pige kazi na Odiero sana. Na ilipata kaa tushajuananga na Odiero kitambo.
Okay, yeah. Big up Odiero Jamjengo.
So hapo yeah, ikaenda ikaenda ikaenda, tukasema ai bana, this thing sioni kama maisha inaendelea vizuri. So one day Akyuk akanipigia ati bana, unaitwa Odiwo, bana nasikia unafanya
Ati nani huyo?
One of the Cukes, a client too.
Okay.
Nasikia unafanya kazi mzuri. How this problem please, unaweza kuja kuifanyia kwa mlango. Kumbuka una garage ya kuenda, but uko na tools, kila kitu. Kaambia why not? Kaniambia basi kuja kesho asubuhi. Nikapiga kazi safi. So Ilikuwa BMW X3, hizo maengine N52.
Gari ilikuwa type gani?
Nikapiga kazi safi ikakuwa sawa. In the evening kaniambia bwana, we need to talk. Akanilipa tu vizuri, kaniambia but we need to talk. After 2 days akanipigia, tukakutana kwa mall, akaniambia na unafanyanga kazi wapi? Ndio nikampea story venye ilikuwa mpaka mahali niko. Then he told me sahii tunaishi kwa social media. So anything you do, I thought ungeanza na gari yangu kupost uli solve that problem to bring you another client.
Kidogo tu. Oh, wacha kasonge. Amerudi tena. Oh.
Amerudi.
Oh.
Okay, so I think unaweza carry on. Alafu
Iko sawa hivyo?
Iko sawa hiyo.
Aya. So akaniambia, "I thought you could have started with my car, you post, you tell people unafanya hii kitu, you are mobile, you are readily available." Nikasema, "Oh, hii kitu." Nikaangalia ku create a page.
So hiyo ni which year hivi?
Hiyo ni kitu 2020, ilikuwa by 2023. So nika create a page. I was already having that page ya comedy, but I don't post anything about what I do.
Ya comedy,
People wanajuanga unakuanga tu street boy, nini. So nikasema, see, I know how to create a page. I want to create a page talking about garage, achana na hii. Kwa simu yangu chap chap nika create. Nikaambia DSA kuna kakitu hapa nataka unisaidie kusukuma. By then Odiero pia tulikuwanga tunaenda naye job, I could get job, niambie, "Bwana, kuna kakitu hapa, kesho tukule hii do."
Oh, so Jamjengo pia he's an automotive engineer kidogo.
Ukiangalia hata his photos, Ukiangalia hata his photos utaona mahali sijui anaweka oil, anafanya nini. We used to work with him. So nikamwambia nisukumie hii kitu. Nika create. So nikaanza kupost nikifanya kazi kidogo, naandika. The brain is very fresh. Kizungu haitakosekana. Unasema location, what you do, how you do it. So if you have any problem, contact, umeweka namba yako hapo. After 2 weeks bana nikaanza kupigiwa simu, "Bana, where's your location? I have this problem you posted, bana, can you come?" Naenda napiga hiyo. Haya, analeta best yake tena tena, hivyo hivyo hivyo. Then I said, "Ah, hii sasa kufanyia watu kazi kwa mlango kuna too much pressure, juu unanihitaji, ule ananihitaji, ule ananihitaji, so nisipokuja kwako, ule ataona mbaya, ataangalia mwingine."
Atasikia vibaya.
So nikasema, "Ah, let me look for a garage." Ndio nikaanza ku hiyo story ya Garden Estate. Nikasema nataka kuenda Garden Estate. So it so happened that a client mwenye nilikuwa namfanyia tukiwa kwa mzae Inda amesha this job, sasa amefungua place pa kupiga rangi na afanyi mechanical. Akaniambia, "Bwana, Kuja ufanye mechanical hapa, bwana."
Come.
Nikasema, Garden Estate of all the places, client anakuja na naona magorofa nini. Nikasema, "Hapa sasa ndio oil."
Bas. Hapa ndio Mafutani, yeah.
Nikaingia.
So it's a partnership.
So nikaanza kupost. Huko ni partnership. So nikaanza kupiga kazi zangu pale na post niko Garden Estate, ukikuja, client akikuja anapata mazingira iko sawa, analipia vizuri. So I could easily tell a client hata kama ni watu tano in a day where I'm located na wanakuja.
Wanakuja,
So unaona ile ya door to door haiwezekani, you can't work on five jobs.
Hope ameenda. Ama anapiga test 1 2 3.
Anapigia kalapa hapa arudi. But I think sasa iko sawa.
Oh. Anapiga tu lap tu. Oh.
So unaona hapo sasa venye nilikuwa located sasa, I could get clients. Sasa hata kama wako wangapi, wanakuja kwa location.
Garden Estate.
Sasa nimetoka door to door. Mungu ameanza kufungua njia, nishajuana na watu. Yeah, ground iko sawa.
Ground iko sawa.
Sasa tunateremuka naye. Hapo hivyo ndio venye niliingia Garden Estate, mali hapo niko mpaka sasa.
So we can just go to your journey as a automotive professional. So just before we go deep into it, your clients, Which tribe
Yes. Yes.
does promote you as an ine?
To be honest bana, Wasapiri, Wakikuyu.
Si Luos, because BMW, Mercedes.
Wajaluo hamna pesa bwana. Mkisha dance za wangu, mkisha cheza Prince Indah na do kesho you are bitter.
So you mean Luos hire BMW wanarudisha ama?
Oh. Wachana hiyo story ya sijui pesa tas. Ni kelele to those people hawalipi. They don't pay. Kama nadanganya, hii ni interview tumefanya na wewe. This is my interview with you. Call another professional mwenye hata anakuanga wa welding. Then ask him ni wakina nani wamekuweka Nairobi, atakwambia, "Bwana, mi watu nipea deals ni Wakamba, Wakikuyu." Because tuko tu na mdomo.
Okay, why?
Those people doesn't pay.
I was thinking because ukienda kwa welding, uende kwa garage, mjengo, hata watu watakwambia the national language in those three careers ni
Ni Wajaluo.
Exactly.
But wenye wamewaweka Nairobi.
But customers.
Eh?
So customers si wa eh.
Bas, huwezi pata Njoroge anafanyia Njoroge mwingine. They trust Luos. That's why I'm telling you, we live because of these people. Like me, niseme 90% of my clients ni Wakikuyu, kuna wa Coast, Waluhya, kitu kama hiyo. Wajaluo minimal percentage because you don't pay. Mkishaenda kudance Prince Indah, kesho mko bitter. Gari imekwama kwa garage, unampigia, "Bwana, ngoja nitakuja bwana, si nimekuambia nitakuja." Eh? Maybe ilikuwa tu kitu ya maybe 5000 pesa amesha dance nayo Ohangla yote na wanawake. The guy is now broke.
Okay.
So
Luos, please, we should behave. We should behave. Otieno, Oluoch, please, please.
Yeah, watu promote vizuri.
Yeah.
Lakini mimi wenye wameniweka Nairobi ni other tribes. Hao ndio napenda job zao. I like working for other tribes compared to my tribe.
Okay, Luo.
Hizo nikisikia kwa Mjaluo atakupigia simu, "Bwana, ing'e nadak choka bwana, bi mina gari, unajua naishi choka." Na hiyo landa naishi choka ni ile Kirima atawafukuza.
Bas,
mtu anaishi
wasiwasi.
Anaishi kiwasiwasi, anaishi kwa riparian land na kutangazia ati anaishi choka. Sasa choka na kutengeneza gari zinahusiana aje?
Kweli, kweli.
Unaona? Ana brag kwanza, ujue anaishi choka. We don't want to know where you
stay. So how much do you charge maybe averagely per session, maybe engine, ama ni inategemea na shida?
Huko inategemea na shida, then our job pia ni psychology. Kuna watu wako na majan, unajua majan ni nini?
Majan wako na pesa, yaani pesa otas.
wako na Yeah, atakwambia, "Bwana, how much do you need?" Mtu akikuuliza hivi unamwambia, "Give me your offer. Nikikupiga kitu 40 hivi uko sawa, 30 uko sawa?" Na ni kazi ungefanya na maybe 10.
Okay.
So ni psychology. Kuna wale angetaka akulipe before umwambie pesa yenye unataka. The such clients.
Yeah.
Anakwambia, "Nikikupea 80,000, can it repair my car? Nikikupea."
Yeah, 80,000.
And it is written in the Bible. Unajua nyinyi mnaonanga makanika sisi tunawaibia.
What does the Bible say?
The Bible say usinyang'anye mtu kwa nguvu.
Okay.
Kik umech gi lwetu, but umech gobwongo. Kitu kama hiyo. So tukiwaibia, ni psychological stealing. It is not physical. And the Bible allow us to do that. And it is written in the same same Bible that I will bless you through the work of your hands.
Exactly.
It is written. So where do you want me to get money?
We have confirmed that Odiwo is not only a comedian or an engineer, but also a pastor.
A pastor. So nikikunyang'anya, no, it is written.
Yeah. Yeah, so okay. Sijui kama nakuanika, but can you state the highest amount of money a client has offered for you to mend his car?
Ish, kuna pesa nimepigwa Rwanda some 4 months ago.
Rwanda?
Ilikuwa pesa mzuri.
Rwanda ama Runda?
Rwanda, mi niko mpaka na passport, nimekuwa Rwanda, Congo, wapi.
kumbe Automotive engineer.
If you check my pages, utapata mahali nafundisha watu how to repair gearbox nini.
Okay.
So I went to repair a gearbox in Rwanda. Mtu alinipiga pesa mzuri.
How much hivi? Averagely.
Ni mshahara yangu kama 3 months hivi.
Yeah,
so pesa mzuri. Ilikuwa pesa mzuri.
So Rwanda, is it that Rwanda hakuna professionals ama how ilikuwaje? How did you get that connection?
If you go to Rwanda, utapata Wakenya ndio wanafanya kazi huko.
Okay, okay.
But hizi magari, VW, Audi, Mercedes, BMW, haziko huko.
Okay.
Ziko kidogo.
Okay.
Yeah. So unapata, unajua kama kitu ni iko mingi, then kuna watu Wanakuwa wengi.
professionals watakuwa wengi.
Huwezi enda utengeneze BMW Homa Bay, utakuwa na clients wapi? Huwezi. Lazima ikuwe inside the city.
Yeah, yeah.
So huko wako na hizo magari at least kidogo kidogo, but professionals hawako.
Hawako, yeah.
That's why naendanga kufanya hizo majob. Yes.
So you fly ama by the road?
Fly, then I come via the road. Lazima ukuwe mjanja.
Lazima ukuwe mjanja. Yeah, that's it. So, Why did you continue with okay, mtu akikuletea Toyota, Nissan unafanya ama you do strictly BMW, Mercedes?
No, hapo ndio wananishikia. Some of my clients, mtu ako na Harrier ya bibi na ako na BMW X6. Now that tunajuana. Bwana, chukua hiyo Harrier ufanyie service, uweke bushes, ufanye nini. Siwezi kukuambia bana siwezi tengeneza Harrier. Unaona hapo naweza lose, nitachoma, nitasema, "Ah, after all huyu kijana anaringa na sisi ndio tumempromote." That's why unapata saa zingine utanipata na hizo other cars.
Other cars, okay.
Yeah, hiyo ni a client having a BMW but with other cars. Juu BMW huwezi kuwa na ati ni BMW tu. Lazima usubsidize.
A variety.
Na gari ingine. Yenye BMW ikiwa kwa ICU, uko na Honda Fit unaweza tembea nayo.
Tembea, true.
Yeah, that's why unaonaga na post hizo zingine.
So a Toyota, we have a Toyota, maybe a Toyota Harrier here. We have a BMW X5, same problem. Will the price be the same ya kutengeneza ama?
Ah, Toyotas, tunasema Toyota ziko na pesa za haraka. Yeah, ni something you can take 30 minutes and the car is good forever. BMW you can work for the whole month. The problem is still that one. Bado hujawahi solve. But Toyota ni the next 30 minutes tunalipana. Hakuna kazi pale kwa matoyota. That's why unapata mafundi wengine wa Toyota, tuseme maybe wako na pesa juu hii umechukua thao kwa huyu, umechukua thao kwa huyu na umetengeneza gari kama nne in a day.
Nne, 4,000.
Hiyo ni 4,000 times 28 days. Hiyo ni pesa ngapi?
Hiyo ni almost, tuseme hata inaenda 100,000.
Inaenda 100,000. So fundi wengine wa Toyota pia tusiwadharau, hao watu pocket.
Well, they pocket a lot of money.
Mi unapata niko na BMW kama mbili but zinanisumbua. I can't take money from you because I've not identified the problem.
The problem, yeah.
Bado tunaendeleaga. Bado eventually you will pay vizuri.
Yeah, okay. But you are still
it will take time.
You're doing diagnosis of the problem.
Compared to Toyota. Hivyo hivyo. But Toyota ni something, ni instant money.
Okay. So mtu ni okay, what can I say? This question, before I go to that question, the nini, which brand, which car brand, which car brand ni spare parts zake ni ngumu kupata?
Tuko na inaitwa Arteon.
Arteon.
Ni VW ingine hapa wazimu. Vitu zake haipatikani. Yeah, ni ngori sana kupata. Na ni gari maybe ni kitu kama 5 point something million.
Na BMW, Mercedes, Toyota, as in between those, ni brand gani spare parts labda hazipatikani ama ni expensive?
So it depends. When a car is new in the market, like BMW now we are in G series. So maybe you have G11. It is new in the market. So you have to import. It will cost you. Haipatikani locally. Maybe ikikuja upate ni wrong. It is difficult to return it mahali umeichukua. Hivyo tu, but hata Toyota, vitu za Toyota zingine ziko na bei. Yeah.
Yeah. So on somebody told me to ask you a question about mambo ya kufuel gari. Is it safe when the car is full tank, half tank, ama ile ya kuguzisha guzisha kwa kila petrol station?
Oh, kufuel.
Yeah.
Kufuel.
Which is cheaper, which is more efficient? Fuel half tank kama ile ya unapima pima.
Ile ya una branch branch.
Yeah.
Hapana. Fuel tuko na what we call in a car we have fuel pump. So fuel pump and fuel. So fuel pump is immersed inside the tank. In a car, in each and every car we have a fuel tank. So what we call a pump is just something, ni kitu kidogo hivi ya motor inside the house. Imejengewa nyumba ndio we have wires nini connected. So the purpose of that pump, it is not just to pump fuel perhaps to drive your powertrain, but It also need to be cooled.
Okay.
So that's where the aspect of fueling comes in.
Okay.
The amount of fuel you should maybe fuel.
You should Yeah.
So quarter tank, full tank, half tank. So Wajaluo wanasemanga piga full tank bwana.
Eh, bwana bwana.
Jaza hiyo full tank. So if you have full tank, it means your fuel pump is not struggling.
Okay. Okay.
Remember, this thing is a motor.
Yeah.
It should be immersed inside pump and at the same time receive some cooling effects from the same fuel that iko kwa tank.
Inside. Fuel, okay.
You get me?
Okay.
So that's why those who are using full tank will never have any problem with the fuel issues, maybe kwa fuel system nini nini, kwa sababu the pump is working the way it should be. The function has not been compromised.
So ndio Umesema pale Garden Estate mtu akiingia na kagari kake Toyota, akuambie fuel pump imeleta shida, automatically hiyo unajua huyo ni quarter tank.
Because umeweka kuweka. Yes. Ni quarter tank. Ah, hiyo nunua.
Okay.
Yes.
Okay, yeah.
So tunasema quarter should be your bare minimum. Hufai kwenda below a quarter, because ukienda below quarter, the pump is now struggling to get.
A quarter,
So it means inafanya inaguruma, inapata joto. It is overheating now. There is no cooling effect taking place because it has not been immersed now.
Okay.
The level of fuel has reached the what we call the nini, the housing, the fuel pump housing. It has now not touched the motor, so the motor will not be getting the cooling effect. So kila gari, quarter tank should be your bare minimum.
Okay.
Kama uko na gari na unaenda below quarter, tutembee tu tuvuke tu barabara kama swara kila siku.
Quarter. Futsubishi.
Wachana na gari.
So how does a client, what features in a car, what problems, gari ikifanya nini unajua hapa kuna shida mahali? Gari ikianza kubehave aje unajua I need to visit Odiwo in Garden Estate?
It depends. We have what we call specialization.
Specialization.
Yeah.
Okay.
Kuna mtu Mercedes ikiguruma atakwambia this is the problem. Ikiguruma tu inakuja upon approaching atakwambia this is the problem. That's huwezi sema BMW hii ndio shida yake na hujawahi interact na BMW.
Na BMW.
Yeah.
Okay.
So like recently I had a case, kuna jamaa amesumbuliwa na gari sana hii town.
Okay.
Akapata namba kwa page.
Okay.
So umewahi sumbuliwa na gari mpaka ukachoka. He came to the garage akaniambia, "Bwana, how much do you want to solve this problem of smoking?" Mi nikamwambia, "I don't need any money, but we must know first mbona ina smoke." Kaniambia, "Bwana, nimekuachia gari, do what you can do. Mimi nimechoka na hii gari. Siku yenye itakuwa sawa, give me a call."
Okay.
Huyo jamaa amedump gari ama hajadump?
Huyu amedump gari.
Aya, the following day akanipigia, mahali walifanya diagnostic kwingine, walisha diagnose gari wako na, akatuma codes, akasema from my previous mechanic we should change valve seals, tufanye nini.
From the previous automotive engineer.
Engineer. Mi nikamwambia sawa, kama alisema hivyo, valve seals ni hivi, nikapiga quotation, nikamtumia. Akatuma pesa immediately the following day. Nikamwambia, "Ah, I can't buy them, I'm still holding your money.
Okay.
Najua huamini story, but mechanic honesty inakuwaga kitu ngumu." Nikamwambia, "I'm still having your money. What if tufanye hiyo kitu but haija nini? We have not solved the problem." And indeed it was going to be the same thing.
Okay.
Singe solve kenye alikuwa anataka nifanye, hainge solve. So nikamwambia, "I'm holding your money. I want to get some parts from a friend.
Okay.
Ndio niweke kwanza, ndio nikwambie, indeed what your mechanic said, it is what we should be doing." So inaitwa BMW N43 E90 N4. Ni kama ile ya tumbili, but engine nao ni tofauti, ile ni petrol. So we have what we call direct injection hiyo sasa. So kama ina smoke, ina smoke, inakuanga na shida za what we call injector nozzles. So I got the nozzles nikaweka.
There should be four.
Four nozzles.
Then I got three. Nikaweka, gari ikatulia. So ikatulia kama evening. Nikamwambia, "Can you come to the garage tomorrow uone mahali tumefikia?" Kaniambia, "Ah, ushaanza kufungua?" Nikamwambia, "Sijafungua, but there is something I have done. Kuna change." Akakuja the following day, tukagurumisha gari. Akaona imetulia, no smoking. Now imesumbua makanika wengi Nairobi.
Wengi.
So akaambia, "But what did you do?" Kaambia, "Bwana, ni injector nozzles ilikuwa inakusumbua, but nimepata three good ones. Can you pay so that we can get the fourth one tuweke?"
So how much do they charge per nozzle?
In a nozzle, around 20K.
20,000?
Eh, it depend unainunua wapi. So hiyo ni around 80K. So akasema, "Eh, 80K." Akaitikia, akatoa. Ndio ule jamaa ongeze injector nozzle moja. Ikakuja ikawekwa. Then we went from all the way from Garden Estate to Thika, kurudi.
Testing.
Power imerudi, kila kitu. Huyo jamaa bado ni client wangu mpaka wa leo.
Awesome work from Odio.
Hata ka small thing hakuna mtu anaweza touch. Ni mimi naletewa.
Eh, ni Odio.
Kwa sababu gani? Those who are proving to be knowing things about BMW walishinda kufanya hiyo. It was just a simple thing. Yeah, people did it for 3 months. I only took 2 days to do it. Yeah, it was just a simple thing. Research. So, you know, when you are dealing with VW, BMW, Mercedes, you have to research.
Research.
Mi husoma sana, hata nikiwa kwa nyumba. Hata niko na kakona yangu hapo. Usiku nasoma. Saa, alafu kesho na you attack the car now. Labda ni kitu ulishafanya, but you advance.
Exactly.
Yeah, you have to research. Yeah, kama kesho maybe unapendaga BMW, kuna mtu kesho anakuja na Audi. Kwambia Audi inafanya hivi na hivi na hivi. So you research, you research.
Research, exactly.
Alafu unaingia field. So German machines, you have to research. Si matoyo. Matoyo anybody can repair. Hizo kila mtu atarepair.
Ata repair, okay. But the German machines.
Hiyo you have to research. Hakuna story ingine. Lazima ukubali tu kusoma ma manuals, uingie ma sites, uone this man had this problem, how did he solve it, the other one, how did he solve it? Then you collect the views, then you start. Then you will be good to go. That's why we repair them. So you have to research.
I have to research.
Yeah, research ni kitu muhimu.
Yeah,
Apart from normal service yenye kila mtu anaweza fanya, You have to research.
You have to research. Okay, so when does somebody know this is a gear problem, this is a clutch problem?
So BMW, Mercedes and Audi, they communicate. Yeah, we have what we call the sensors. When your gearbox is faulty, the light will automatically come onto the dashboard.
The light.
So inakuchorea gear. In other words, inakuchorea gear. Ikichora gear, there will be a problem with shifting, maybe climbing hills, kitu kama hiyo. So ushajua kuna shida.
Watu wa BMW, watu wa Toyota mmesikia hiyo?
Yeah, kuna shida na gearbox. Same to engine. When your engine is faulty, kuna kataa ya engine itakujia hapo. Although you are driving, but something is wrong with your engine. Your engine is not working perfectly the way it should be. So you need, mpaka BMW inakwambia drive moderately. Wazungu si wajinga. To the nearest BMW center.
Center, Okay.
Bora technician wanakuandikia hapo kwa dashboard.
So what of mtu wa maybe Toyota mwenye gari haina sensors or something?
Toyota utastukia tu imezima. They don't communicate.
Okay.
Hiyo itazima tu.
Okay.
Yes.
Yeah. So and there is one thing Wakenya wanasema there is one common trait ya mekanika ama fundi wa nguo. So unaweza mwachia kitu. So for mekanika ni gari, fundi wa nguo ni nguo. After wiki moja, kama ni nguo ulikuwa umeacha, unapiga maraundi zake, unaona fundi wa nguo amevaa ile suti yako. Kama ni makanika, ulikuwa tu maraundi zako, unaona Ako maround na gari ya?
Na gari yako. Honestly, mimi sifanyi kitu kama hiyo.
Okay. Because I was reading the newspaper.
Hizi magari, I was told by my uncle. Unajua mentorship ni kitu mzuri. Aliniambia, "I know one day you will interact with this cars in my absence. But nataka ujue, si kila mtu mwenye ana drive hizi magari za kifahari amezipata kwa njia mzuri." Yeah, so know how to interact with them. Anajaribu kukwambia nini? The people, maybe kuna mtu aliua mtu ndiye apate hiyo gari.
Apate hiyo, Okay.
So unaenda kufloss nayo, uko tu na maswara kila siku.
Kweli, kweli.
So aliniambia the best thing to do, a client should come to the garage with this car. The only time you are allowed to be in his car, ukifanya road test. Ambapo huendi mbali, kitu kama ni mzuri, ni mzuri. Let us not lie ati, "Oh, niwekee fuel, nataka kwenda Naivasha ndio we prove the point the car is good." No, when it is good, it is good. You can even go for 5 kilometers peke yake na urudi park gari, you call a client, "Come for your car." It is good. Hii maneno ya umeshinda na gari yako, gari ya mtu kama yako, hizo ndio swara unasikia umegongwa, umefanya nini, you will be jailed, of course. Juu labda unajua BMW kuna zile ukigonga tu kataa peke yake, unaambiwa hiyo taa moja peke yake ni 140.
Thousand.
Na labda umezigonga mbili, hiyo ni 240. Utapata 240 saa hiyo wapi ya ku calm that situation haraka haraka before mwenye gari ajue? So the best thing, it is advice to mechanics, by the way. Client akuje garage, repair the car, muite akuje achukue. Ama kama anataka uende uchukue, enda uchukue, enda kwa garage, repair. Kama anataka umrudishie, chukua umrudishie. But hii kurandaranda nayo inakuanga na mikosi. Si kila mtu amepata hizi vitu za dunia Njia halali.
njia halali. Okay, Yeah.
You get the point?
Clients complain, amepeleka gari garage, ndio imetengenezwa, but there was an exchange of maybe a spare part.
Hizo zinakuanga, hizo tusidanganye zinakuanga, but honesty. You know, me, venye niliingia kwa field, nilijua one thing, power of referrals. Nikikufanyia job vizuri, I will get three clients from you, at least three or two. So nikikufanyia job vibaya, utaenda kuchoma. But me, I depend on online. Mi huandika sana online things that I do. Na nafundisha watu online kuhusu magari. So nikichoma, utakuja
ku comment section.
Comment section uchome. So mi hivyo ndo venye mi hudeal na maclients. Kaa niko kwa gari yako na chapa chapa, nakwambia, "To be honest, this is what we need to do. Hii ndio pesa inahitajika." Ushafunga hiyo gari, umeweka kifunguo yake kwa ofisi. Uko kwa ingine, kama huwezi fika bei, hiyo ndio kitu inahitajika. Aende nayo, ama afike bei mufix.
Alright.
Akifika bei, you fix, anaenda nayo.
Kweli.
That's how we work. But I cannot take something from your car, niweke kwa gari ya mtu na nimcharge, na wewe ndio nikuache na hiyo shida. Yeah, so honesty in this job. Sahii tunakula tu honesty. Yeah, ukiwa honest, unapiga job poa, you will get money. Kama dishonesty iko juu, maclients watakimbia.
Kweli, kweli, kweli. Yeah, so before we proceed to the comedy side, nimespot gari, I want to buy maybe second hand car. But I want somebody to inspect. I want Odio to inspect hii gari.
Yes.
How much do you charge for that service?
That service I normally charge, it depends.
Okay.
Nakwambia ni psychology.
Okay, okay. Okay.
Yeah, kama ni mtu ako na majani, anapita maximum. Kama ni mtu ako na ka street hustler tu, we work with the minimum. So my maximum inakuanga 5K, 55, maybe 6. It depends tumeenda wapi.
Okay, okay.
Juu huwezi niambia unataka kwenda kununua gari Mombasa, na unataka kunipea 5,000 na garage nimewacha job that could give me maybe 10K.
Kweli, kweli.
Yeah, so it depends tunaenda wapi na tunaenda na nani. Yeah. Hivyo tu.
Okay, okay. That was awesome.
So I only charge 5K, ni pesa kidogo.
Yeah, 5K, hiyo is affordable, Affordable.
Yeah, affordable.
Yeah, so comedy.
Of late, I guess, nimeona ni kama umetulia sana.
Yeah, nimetulia.
Umetulia, sijui this other side of your life ni kama
To be honest, me comedy nimepatapata tu pesa pale, but ni tiresome uweke YouTube ufike threshold ya sijui €70. Ah, I told Odiero, bana, mali tumefika, I want to do this thing for fun now that niko na profession that can get me money maybe five times of what YouTube is bringing. Bwana, mi na concentrate. You know, watu wengi wanadhani ati, oh, tuongei. Do you know we are staying in the same plot?
Yeah, with Odieze.
Somehow same plot. Na tunaonana hata sahii tushaongea. But is a friend that in life you must, it is good to have a friend that will always mention you in your absence, but positively.
True.
Odiero anaweza ni mention mali siko, but in a positive way, juu ni jamaa tumetoka naye mbali. Si ati tumejuana juzi. Ulisikia hata alisema kwa Obinna, mi ndio nilileta Lensa nini. There was a time mimi ndio nilikuwa na manage hiyo crew. Yeah, hata YouTube Odero mi ndio nilikuwa na relax nayo, nachukua video na post, naambia, "Bwana, hii kitu naenda nini, nani ameshare?"
Una post.
Unaonanga tuna party hata saa hizi unaonanga tukienda party we relax and we share a lot. Kuna vitu mingi tunafanya. Hata sahii bado tuna shoot, but if I happen to get time. Unajua kama client ananihitaji, lazima, si mimi ndio ameona nikifundisha ile kitu online. I should be on the ground hata kama nitadelegate, but lazima tuonane naye physically. Mi nataka kuona huyo kijana anaitwa Odio.
Ndio, okay.
Yeah. And some clients wanakuja, "Hey bwana, ni wewe unatengenezanga hizi magari na mbona hujanaona?" I was expecting somebody big.
Big, Kumbe ni wewe,
Mtu huge. Ni wewe kweli? Ni mimi. Narudi na solve, nasema, ah, after all ni brain. Si mwili. So Odiero tuko naye sawa. Mi comedy si ati nimeacha, bado na shoot. But nitarudi. So as a content creator, I came to realize that for you not to be a beggar na kuweka watu waheshimu art, you must get something that you are doing.
Something that can,
that keeps you going. Even fans anafurahia akiona huyu jamaa anachomanga mahindi pale. Atakuja, "Ah, bwana, ni wewe Oti, ah, wacha nikupromote," amenunua mahindi.
Bas,
Ako na hiyo spirit. Despite this man is well known, but kuna kitu anafanya. Wanafurahia kukuja kusupport. Mimi nimepata clients wengi kutokana hata na comedy, by the way. Anakuja, si uliona hata Guardian Angel alikam?
Manze.
Nikapiga kazi safi na ka-advertise.
That was big.
So anafurahia ati, "Hey, maze, kumbe tumetoka kwa ile era ati kama you are known lazima tu uchangiwe, lazima tu ukue tu wewe unanga biashara, ni comedy tu na ngojea magigs." Tunatoka kwa hiyo era. Nyinyi mumefail kueducate watu. The fans wenye tuko nayo, what we call our fans, kuna venye unaweza convert your fans wakupee pesa directly. Kama umefungua Ka shop, si labda kama uko na followers, tuseme uko na followers 50,000, then you tell them you have a shop, maybe unatengeneza uji power, unapatikana Kayole wapi.
How?
There's some people wenye watakuja tu kurelax na wewe na wakunywe uji power, watakuachia do ama watakuachia?
Watakuachia.
That's why mimi nikisemanga hii story ya TikTok live, you call it tap tap.
Tap tap.
Mi nikiwaambianga wasema Odiwo is bitter with life, he has lost direction, he is smoking bhang. Mi huwa na educate tu watu that what if hii story ya kwenda tap tap, hii TikTok iishe, utakuwa unaishi aje na ushazoea?
Kweli.
Alafu kuomba watu, huwezi omba watu leo, kesho, nini, utakuwa tu named a perpetual beggar, unacheki? So you have to get something you do, tell fans how you do it. They will bring you, watakuja kusupport bana, watakuja kusupport.
Kusupport,
Na fans ana appreciate sana akiona kuna something tangible unafanya apart from art. Mazee watakuja kusupport. So hii story ya tap tap, mazee, mi unajua siendangi live, lakini niko na followers imetosha kuenda live na nipate pesa.
Live,
Ni wengi.
TikTok you have hata Facebook.
Naweza enda. Hata Facebook naweza enda na
Facebook uko na 100K.
over 100K.
TikTok?
Ya kwanza ilienda, sahii iko 80 something k.
Okay. Oh, ya kwanza That's
Hiyo ni namba mzuri. Naweza enda na niambie watu wanitumie gift, but We have what we call sijui Luos in America, sijui wana support. Hao watu hawasupport tu hivyo. Natumia Oti leo, kesho naambia Odiwo venye Oti siku hizi ni beggar, hata jana ameniomba, kuna ma screenshot.
Bas.
So kuomba si kitu mzuri. Yeah, tap tap watu waende live, but hiyo pesa yenye unapata, invest it somewhere, anza ka business.
True.
Alafu sahii pia haina do venye ilikuwa na do. Yeah, hata hao wenye wako majuu wanasuffer tu kama sisi, si ati wako well off.
By the way, We've seen Nyako.
Yeah.
Kuna time hata umemcriticize Nyako, she's crying right now.
Yeah, ako pabaya.
Anasema she wishes she had invested that money.
Ile pesa akiwa na hiyo wave. So unaona analia.
Yeah. Juu anasema sahi, alafu TikTok iko na wave.
Yeah, TikTok iko na wave.
Ikiisha, yeah.
So TikTok, hiyo content wakina Cindy wanafanya, sijui Big Daddy nini, that is not content creation. That is madness. Kuna tofauti kati ya madness na content creation.
Na content.
Ukiona zile video si ushoot na Odiero nini, hiyo ndio what we call content creation.
Okay.
Nyinyi mna misplace hizi vitu ati mtu anatusingi watu online, nasema a content creator.
Madness and content.
Hiyo ni madness, anatusi watu ndiye aishi.
But it seems the fans like this madness more than the content creation.
Yeah. Kuna wanaishi nayo vizuri, but at one point it will come to an end.
Okay. Okay.
Kuna app itakuja zaidi ya TikTok yenye haitakubali kutusi watu.
Oh, true. Ni kweli.
Aya, alafu with the time TikTok sasa ime reduce, haitengenezi pesa venye ilikuwa inatengeneza.
Okay.
Alafu in Africa TikTok is not paying.
Okay. Yes, true, it's true.
Maybe hata Kenya it is not paying the way watu wanadhani.
Yeah.
So ndio maana nakwambia jina yako ikiwa kubwa na kamfuko una kitu, ndio tunaitanga hiyo depression.
Depression.
Yeah, depression hakunaga kitu ati depression.
Straight depression.
Depression is just in a simple term, it's just maybe failing to what we call, you have failed to maintain your lifestyle.
Lifestyle. Your pockets and the level of life.
Yeah, hiyo ndio depression. Yeah, sahii tunaenda club, tuko na mangeus, madrinks na mayengs, pesa imeshaingia TikTok.
Mangeus. Yes.
Alafu kesho nikienda live nipate 500, depression inaanzia hapo.
True.
Niende live tena the following day nipige kelele, hakuna mtu ametuma, what happened? Na nishazoea vitu za bure. Hiyo ndio depression.
True.
So hakunaga kitu ati depression kwa wasanii, ni kukosa pesa.
It's true.
Ni kukosa tu pesa. Kwani hiyo ndio what we call depression.
That's the obviously. All the suicidal cases we've had from kulikuwa na Njenga wa Churchill alijiua, kulikuwa na, yeah, ni kukosa tu do, somebody they become stressed, wanaingia kwa pombe.
Ni kukosa tu do. Yeah, juu unasema watu wananijua, jina yangu ni kubwa, mtu amini unaweza pata, unaweza ishi Mukuru kwa Njenga, so unajiua.
Yeah.
Me, I cannot kill myself.
Bas. So the farthest comedy has taken you, because there is a time Odiwo umetesa, nikakuona pale kwa Simi Kenya. I want you to tell me hiyo journey ya the Onagi Show, QCC quarantine.
Huko tumepiga piga QCC, tumepiga na kina Captain Otoyo pale, ilikuwa kazi safi.
Yeah, so the farthest comedy imekupeleka. Alafu are you still doing Onagi Show?
Oh, Onagi Show ilienda break. Wasanii wanasumbua, una understand. So the guy pia si mtu safara, aliamua kuachana nayo.
Okay, yeah. Yeah. Okay.
He is working with kina Jimmy Wanjigi. Jimmy unajua ni mtu ako na majan wakina Willis, akasema wacha Onagi Show itulie, I want to do my projects.
Yes. Yeah, obviously. Okay.
Na anakaa vizuri. Unajua wasanii wanasumbuanga story ya do, sijui nini, wanachoma.
True. Alafu wanaenda wanachoma. Sasa show.
So aliamua kuacha, but it was the best show, the best local show ever found in Luoland.
Okay.
Ilikuwa kitu kali because we could go to Siaya, Mombasa, Kisii, Homa Bay.
You are traveling by the
Tunapiga kazi safi.
Yeah.
Sijui kama umewahi kuja kuwatch.
Sijai kuja by the kuna yenye nilikuwa kuna there is one alikuwa ameweka hapa
Lakini ilikuwa kitu big. Hill Park kama wapi?
hiyo hoteli ya Jalango.
Oh, the last one we did. Ah, ilijaa.
Ilijaa, nilikuwa nikuje, I guess I was head up somewhere.
Ilijaa.
Yeah.
So amesema imeenda break hivyo kidogo, anafanya mambo yake.
Imeenda break, okay.
Maybe akifikiria kurudi, atarudi, tutaipiga, but ilikuwa sawa.
Iko sawa. So the farthest maybe comedy imekupeleka either money wise. Niliona there is some video nilikuwa na some unga. Was it a video?
Oh, kuna time
Was it?
Nilipewa kazi ya kuadvertise dollar. So when I went to Rwanda, walikuwa wanataka video yenye nimefanya from my kitchen.
When you went to Rwanda?
Eh, ilikuwa kama karibu wanalipa hivi. Na huko pia shughuli imetokea. Na dem tunapiga naye shughuli ako Kenya. So nikaambia huyo madam, wacha nifanye, can you give me 2 days? Itapata nimerudi, nifanye hiyo video nikutumia. I'm in Rwanda sahi. So akasema, "Ah, but it will be late," sijui nini nini. Ah, nikatafuta kadem hapo hivyo kwa hizo machoche.
Hapo Rwanda.
Hapo Rwanda tu kuna Wajaluo wengine pia, tukapiga Piga piga nayo kidogo, nikatuma.
Ukapiga.
So from there, venye watu walikuwa na renew contract, mi nikawambia, "Hey, hii job yenye nafanya sahii sometimes sikuwagi na sitaki nikucheleweshe. So mi hii month nikikula yangu, niko tu sawa, nimeshukuru hizo time zote tumefanya na wewe." So ndio watu wakarenew contract. Ile time watu walikuwa wana renew pia nilikuwa naenda inaitwa Kabale. Kabale iko boda ya ni boda ya Uganda na Rwanda.
Congo ama
So people walikuwa wana renew na mi tayari siko. That's why niliacha kufanya na watu wa dola, lakini walikuwa watu wazuri.
So and maybe how much were they paying per work, per, eh?
Si pesa mingi. Just if you are a wowo boy, kama una familia, wowo boys, you know them. Eh? Unaenda kibandaski umekatiwa kidogo hapo.
Inakutosha.
Unaenda unaona screen ama uko na data ama wifi, unalala, unaamka kesho saa 7. You skip one meal. You are a wowo boy, hakuna mtu anakutegemea. Hiyo ni to wowo boys, hiyo ni pesa mzuri.
A wowo boy,
But mi unajua wakina Ukinyo wako pale.
Bas.
Pablo.
Ako area.
So lazima every morning kitu kama tuseme so 2 hivi kuwe ni breakfast kuendelea.
True.
So unapata pesa yenye walikuwa wanatoa si mingi vile. Yeah.
Yeah, so that was very awesome. And so Odiwo, maybe future plans, maybe yesterday there's somebody called Eric somebody alishinda award. Hii kitu unafanya when doing videos in the garage nini nini. So maybe what's your plan with that project na maybe comedy?
Mi project yenye niko nayo sahii, I want to venture into what we call body work.
Body work.
Body work iko na majan compared to repairing.
Hiyo ni gani body work?
Body work ni panel beating na hizo stuff tu za kurembesha gari nini. Yes. Yeah.
So comedy, if maybe future
Comedy, I will be shooting videos but for fun.
For fun.
Yeah, unajua nikijenga ile company, my son can naweza kuja apate, ah, hii ni kitu ya mzae.
Yeah, it's true. Yeah, bas, bas.
apate job pia kuna Kenya. Akimaliza anashikilia, anaendelea.
It's true,
Mi narudi Homa Bay kutulia.
Manze.
Yeah.
Yeah, so maybe an advice to the future content creators, future automotive engineers, ama mechanics, maybe an advice.
To content creators, just a simple thing. Create content, but attach yourself with something that can bring you money indirectly apart from content. Utakaa vizuri, utakuwa na depressions, utakosana na watu, utakaa vizuri. Yeah, get something to do because like me, sidhani kama ningetoka tu Homa Bay ati juu na trend kwa TikTok sasa nakuja kuishi Nairobi. Hiyo ni heri nikae tu huko kwa simba yangu.
Kweli.
Na niitishe hizo ring lights.
Bas.
Mali silipi rent na nitap tap ndani ya nyumba yangu hapo.
Yeah, it's true.
Yeah. Instead of kukuja kujipea stress kwa city. Juu those people, maisha yenye wanaishi, they don't wana fake life. So ukifake life, landlord ajui una fake life.
It's true.
Ikifika tarehe 7 anataka rent yake.
Exactly.
Na hiyo utakuwa na depression. So if there is no something tangible you are doing in the city, please go to the village, do your content in the village. It's cheaper. Yeah, juu hakuna stress mingi.
Yeah, it's
Unaona mtu kama what Kurutu did. Unaona ako tu Kaero anapiga tu video zake.
It's true,
Watu wanaweza dhani ni ati ni kafala kengine ati amerukwa na akili. But the guy lives well, akitoka hapo anako kwa keja yake. Hakuna mtu atafunga.
Ni kweli.
Yeah, so huko ndo unaweza kula content vizuri.
Yeah, exactly.
Yeah.
That was an awesome episode, you guys. Hope you've learned it when your car ikitoa moshi namna hii, ikinguruma namna hii, unajua we have Odiwo.
Yes.
Garden Estate iko wapi?
Ah, ni Thika Road, 8th Avenue.
Okay. 8th Avenue.
Yeah.
Where can they get you on the socials?
Ah, socials ni Odiwo kila mahali.
Facebook.
Una type tu Odiwo zishakam.
Ishakuja. Okay.
I'm internationally known and locally recognized.
Internationally known, locally recognized.
And locally recognized.
That was an awesome experience. On to the next one. Adios.
Yes.
In Luo we say adios, not adios.
Adios.
Thank you.
Yes.
It was nice.
Yeah, thank you, man.